Mimi nimesema mambo ya siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila tunapiga marufuku katika taifa letu la Kenya. Sisi wote tunataka kusimama kwa pamoja. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee? Nasikizeni nyinyi watu wa Meru, watu wa mlima hapa. Mimi nimekuwa hapa miaka karibu 20. Mimi nimetembea na nyinyi safari zote. Mimi nimekuwa na nyinyi miaka yote. Mimi siwezi kubali ati mtu akuje atutenganishe na siasa ya fitina na chuki. Mimi nitasimama imara kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza watu wa Meru, mimi kama rais wa taifa letu la Kenya nimesema nitaunganisha wananchi wote wa kutoka taifa letu la Kenya bila ya kujali wanatoka jamii gani, wanatoka sehemu gani, wanatoka kaunti gani, kwa sababu sisi wote kwa mapenzi ya Mungu ni ndugu moja, watu wa taifa moja, sisi ambao tutafaulu tukiwa pamoja. Watu wa Meru, tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu mkubali tuunganishe taifa letu la Kenya. Watu wa Meru, mtanisaidia tuunganishe Kenya hii? Mnasema tuunganishe Kenya? Hebu nione wale wanasema tutaunganisha taifa letu la Kenya. Basi hivyo ndivyo nataka tuelekee pamoja, na mimi nimesema mambo ya siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila tunapiga marufuku katika taifa letu la Kenya. Sisi wote tunataka kusimama kwa pamoja. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee? Nasikizeni nyinyi watu wa Meru, watu wa mlima hapa. Mimi nimekuwa hapa miaka karibu 20. Mimi nimetembea na nyinyi safari zote. Mimi nimekuwa na nyinyi miaka yote. Mimi siwezi kubali ati mtu akuje atutenganishe na siasa ya fitina na chuki. Mimi nitasimama imara kuhakikisha ya kwamba vile mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na mimi nitawaheshimu, nitawafanyia kazi mpaka mshangae. Tunaelewana jameni? Tumeelewana? Tuko pamoja? Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Hapa tuko na viongozi.